Kwa nini unamlaani mpenzi wako? Kwa nini unamtamkia maneno ya ovyo mpenzi wako? Kumbuka wewe mme wa mtu au mke wa mtu, embariki mpenzi wako, mtamkie maneno mazuri matamu ambayo hayatotengeneza kero, karaha ndani ya mahusiano. Inawezekana wewe ni mgumu kutoa neno nashukuru. Inawezekana wewe ni mgumu kutoa neno hongera. Inawezekana wewe ni mgumu kutoa neno la kumsifia mpenzi wako, kumshauri mpenzi wako, kumwambia mambo mazuri matamu ya kumtia moyo mpenzi wako. Lakini leo nataka ujifunze huu ukweli mgumu. Inawezekana ni ngumu kufanya, lakini anza kufanya vile vitu vigumu kwako wewe kuvifanya. Inawezekana kwa mwanzo vitakuwa ni vigumu, lakini kadri unavyozoea vitazidi kuwa vyepesi. Kumbuka kwenye maisha huwa kuna kanuni hii kwamba kitu chochote ambacho ni kigumu usipokifanyia mazoezi kwa muda, basi kitazidi kuwa kigumu maisha yako yote. Lakini ni kitu kigumu, ukizidi kukifanya, kukizoea, baadaye kitakuwa ni rahisi. Ndio maana unaweza ushangae kwamba upo kwenye mahusiano, ulianza kumuona mpenzi wako kama ni mgumu, haingiliki, yani ni mbogo kwako. Lakini kadri unavyozidi kumzoea, unashangaa unaanza kumuona wa kawaida. Au inawezekana uliishi na watu, baadhi ya watu ulikuwa unawaona kama ni watu ambao hawa mbona ni hatari sana, mbona wako hivi, lakini baada ya kuwazoea umewachukulia watu wa kawaida. Ndio hichi huwa kinatokea kwenye maisha ya mahusiano. Unapomzoea mpenzi wako, unamzoea mpenzi wako, unakuta wewe mwenyewe umemshusha thamani. Sasa ili mzidi kutengeneza ile thamani ndani ya mahusiano, tengeneza mipaka, mheshimu mpenzi wako, mjali mpenzi wako, mtamkie maneno ya kumpongeza, kumshukuru na kumwambia kwamba Yesu unaweza kuwa bora, Yesu unaweza kuwa wa thamani, Yesu umefanya hichi ni kitu bora namba moja duniani. Unapomtamkia hivyo, atatamani apambane, afanye vitu vikubwa zaidi, atatamani apambane akupende zaidi, atatamani apambane ili akuoneshe ile thamani ambayo hujawahi kuiona. Watu wengi ambao wamefanyiwa mambo makubwa hapa duniani na wapenzi wao ni wale watu ambao wamejua siri hii ya kumpa sifa mpenzi wako. Hii itakuwa ni kama taa, itakuwa ni kama chachu ya kuamsha zile hisia zake zifanye at the extreme, ili uweze kumfanya mtu akutumikie, ili uweze kumfanya mtu aende kulingana na wewe unavyohitaji. Basi mtengenezee mazingira ajione bora, ajione wa thamani, na hapa atakushukuru kwa kufanyia mambo makubwa na ya ajabu ambayo ulikuwa huyategemei kutoka kwake. Ili upate mapenzi, basi mtengenezee mazingira mpenzi wako ili aoneshe mapenzi bila kujuta. Mapenzi ya kweli ni yale yanayotoka kwa mtu bila kujutia kwamba anakupa fedha, hajutii kwamba amepoteza. Amekuthamini, hajutii kuthamini kwako. Amekuweka ndani na kuoa, asijutie kukuoa. Ili asijutie, basi mtengenezee mazingira ajihisi huru kwako, ajione amepata thamani, ajione wewe ni mtu ambaye unamtambua thamani yake, na hii itatengeneza uwe ni mpenzi ambaye utapendwa, utajaliwa, utathaminika na utapewa priority namba moja hapa duniani. Asante sana kwa kusikiliza. Naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano. Usisite kusubscribe kwenye channel hii ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana and see you on the next lesson.